Wakizungumza kwenye kikao cha baraza la madiwani cha robo ya tatu, baadhi ya madiwani hao wamesema serikali kuu ilielekeza wananchi kuchangia kwa hiari miradi ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa zahanati, shule, maji na umeme ili kuwapunguzia wananchi adha ya upatikanaji wa huduma hizo. Hivyo wakaonyesha kukerwa na kitendo cha mbunge huyo kuwakataza wananchi kuchangia huduma hizo.
Kamati yangu inapendekeza kwako kupinga kauli ya Mheshimiwa mbunge ambayo inaendelea kwenye mikutano ya hadhara ya kupinga michango ya maendeleo kwenye jamii. Michango ya wananchi wanaokubaliana kwenye maeneo yao ni sehemu ya utatuzi wa changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili.
Baadhi ya maeneo kwenye chanzo cha maji hawana maji wananchi. Lakini wakati Mheshimiwa mbunge aliposimama baada ya hiyo kero, akatoa maelekezo yaliyofikia mahala sasa yakawakanganya wananchi. Baada ya maelekezo hayo ya Mheshimiwa mbunge ilitokea vurugu. Kesho yake watu walianza kuchota maji bure.
Na alivyotuelekeza mbunge sisi katika ODC nimeona vitu vili tofauti. Sasa niombe labda mkurugenzi aweze karudia na mbunge akasikiliza, na swala la maji naye aligusie mbunge, naye alirudie mbunge wetu asikilize naye, tusiingiliane majukumu kula.
Yanga Makaga ni mwenyekiti wa halmashauri ya Sengerema, analizungumziaje swala hilo la wananchi kukatazwa kuchangia ujenzi wa miradi ya maendeleo?
Bajeti ya mwaka 21/22 ambayo ilianzia katika vikao vyetu na kupitishwa na Bunge imeshaanza kutekelezwa. Nitoa wito na kuheshimu bajeti hiyo kama ilivyopitishwa, ikiwa ni pamoja na makubaliano ya wananchi katika kuchangia shughuli mbalimbali za maendeleo katika maeneo yao. Hakuna mtu yeyote mwenye mamlaka ya kubadilisha bajeti yetu ya 21/22. Naomba hilo lieleweke, na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tunaomba utusaidie kwa hilo.
EATV haikuishia hapo, ikalazimika kumtafuta mbunge wa jimbo hilo la Sengerema Hamisi Tabasamu ili aeleze ukweli wa jambo hilo la kuwakataza wananchi kuchangia ujenzi wa miradi ya maendeleo.
Msimamo uko pale pale, ni kwamba hakuna mchango wowote katika jimbo la Sengerema. Miradi inaendelea, lakini michango yote itatengenezwa. Yaani waandae michanganuo ya utekelezaji wa ile miradi kwa hatua zote jumla, kwamba jengo linatumia milioni 50, lakini tunakwenda kwa certificate moja moja. Nia ni nini? Mimi sijazuia hilo jambo, lakini nia ni kwamba nataka kuona certificate moja kwa certificate nyingine.
Kutoka halmashauri ya Sengerema mkoani Mwanza, jina langu ni Sofia George wa EATV.